Sana.
Mambo vipi bro bwana?
Poa poa sana, sina shida.
Siku mingi, mara ya mwisho tukiwa pamoja tulikuwa katika kituo kingine.
Ndio.
Kabla nije katika kituo hiki.
Sasa tumepatana tena.
Tena kwa mpigo zaidi. Umenyamaza sana, umekuwa wapi? Unafanya nini? Shughuli gani?
Nilirudi tu kwa biashara.
Ndio.
Unajua kiongozi mwingine akichaguliwa ni ungwana umpatie nafasi afanye kazi yake.
Ndio. All right.
Ndio pia yeye aendeleze vile anajua kuendeleza.
Ndio.
Alafu wakati ikifika itajitokeza tena.
Ndio. All right. So far wewe ndio tuseme deputy governor ambaye amehudumu Nairobi akamaliza tamu yake.
Hiyo ni kweli.
Wewe ndio deputy governor ambaye amehudumu. Hebu nikuulize, ulichukulia vipi ukiona deputy governor ambaye alifuatilizia akijiuzulu wadhifa wake?
Hiyo ni kweli.
Ulijihisi?
Ulifikiria nini?
Nilifikiria sasa Nairobi iko kwa shida.
Ndio.
Kwa sababu hauwezi fanya kazi bila naibu. Unajua naibu wa gavana ama naibu wa mkurugenzi mkuu kila mahali popote, hata kwa hii biashara yenu hii ya Milele FM, lazima awe msaidizi wa yule ako kwa mamlaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ukisema sasa hakuna naibu wa gavana, unaanza kubabaika kwa sababu haujui nini inaweza fanyika ikifika ile siku ambaye gavana hayuko.
Ndio. Ndio.
Anaweza kuwa amesafiri mahali, anaweza kuwa mgonjwa, anaweza kuwa na ile shida unaona gavana wa Nairobi sasa ako nayo, ambaye ameambiwa na kotini usirudi kwa ofisi.
Ndio. Ndio.
Sasa wale watu wanapata shida kubwa zaidi ni wananchi wa Nairobi. So mimi niliona former deputy governor Igathe akijiuzulu, niliona kutakuwa na shida Nairobi, na kweli kweli tumeona shida Nairobi.
Ndio. How did you manage wewe mwenyewe ukamaliza tamu yako na haukujiuzulu wewe mwenyewe, Jonathan Mueke?
Ni kuchapa job, hiyo ni kitu ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Ya pili ni kuwa na ile roho ya kusaidia wananchi.
Ndio. Ndio.
Wale watu walikupigia kura. Unajua ukipigwa kura uko na contract ya miaka 5 na mwananchi.
Yes. Yes.
Sasa ukijiuzulu unakata hiyo contract na wananchi hao ndio wanapata shida.
Yes. Yes.
So ndio kulikuwa na shida hapa na pale, lakini tulifunga mshipi tukasema tuendelee mbele, tuangalie kitu ya kwanza ni Nairobi itaendelea namna gani, wakazi na wanabiashara wa Nairobi wataendelea namna gani, na tuangalie hali ya Nairobi, yani bigger picture.
Ndio.
Ndio nilivumilia kabisa, vile kulikuwa na shida kidogo, nilikuwa naenda tunaongea na gavana, tunatatua shida, tunaendelea kuchapa job.
Lakini kurejesha tu hapo nyuma kidogo tu, mheshimiwa, ni kwamba unasema ya kwamba gavana haizi kuhudumu bila naibu wake.
Ndio.
Saizi tunaona Sonko amehudumu takriban miaka 2 bila naibu gavana na kazi imeendelea tu vizuri. Na tuseme kwa mfano kama haingekuwa hii kesi ya ufisadi na mwandama kotini, angekuwa anaendelea tu kuchapa kazi bila naibu gavana, labda hata angemaliza.
Labda tangemaliza tamu yake kabisa.
Lakini wewe Job na Alex, kweli mnaona kama kazi inaendelea vizuri hapa Nairobi?
Kuna changamoto zake. Ukweli ni kwamba kuna changamoto zake.
Hapana, haiwezi kuwa inaendelea vizuri kwa sababu kila mtu ako na kazi yake ya kufanya.
Lakini
Na wale watu ambao waliunda hii katiba yetu walijua vile walikuwa wanafanya. So nikisikia watu wakisema Nairobi inaweza endelea ama county zinaweza endelea bila deputy governor, unajua county ni serikali, ndio inaitwa serikali ya county.
alright. Ya county. Ndio.
Ni serikali, na hakuna mahali utaenda hii dunia yote, ukitembea ulimwengu mzima, hakuna serikali utapata ambaye hakuna naibu wa kiongozi. So ukisema Nairobi inaweza kaa bila naibu wa gavana, ni kama kusema tutoe deputy chief justice, ama tuende Senate tutoe deputy speaker, ama tuende National Assembly tutoe deputy speaker, ama tuende National tutoe deputy president.
Ndio.
Haiwezekani jamani.
Na swali langu kwako litakuwa ni ikiwa saizi Sonko anaweza kukupendekeza uwe naibu wake, unaweza kukubali?
Siwezi kubali.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua lazima ufike kiwango ambaye unajua yule unaweza fanya kazi na yeye na yule hauwezi fanya kazi na yeye.
Ndio.
Na mimi ni mwanafunzi wa historia.
Ndio.
Ukiona saa hii kaunti ya Nairobi, Igathe alijiuzulu, mawaziri wamejiuzulu.
Ndio. Ndio.
Unajua Janet huko alijiuzulu, wengine wamefutwa kazi, hawezi fanya kazi na gavana, wanasema hii kaunti ni ngumu. Ukiona saa hii nafikiri mawaziri wako huko nusu. Haya, ukiona ma chief officers pia wako nusu, wamejiuzulu. Ukiona Nairobi Water MD alijiuzulu. Sasa kumekuwa acting MD, mkurugenzi mkuu wa Nairobi Water tangu miaka 2 iliyopita. Hakuna kiongozi huko.
So ukiona kila mtu akijiuzulu kwa sababu ya uongozi wa Nairobi, sasa mimi nitajiingiza huko namna gani? Hiyo ni kama kujiingiza tu kwa shida. So sio kitu ingine, nataka kufanyia watu wa Nairobi kazi zaidi, lakini lazima ukienda kufanya kazi mahali, lazima upatiwe hiyo nafasi na ruhusa ya kufanya kazi bila matatizo ndogo ndogo.
Lakini unachosema mheshimiwa ni tofauti na kile ulichokuwa umenukuu Januari 15 mwaka wa 2018. Ulikuwa unasema kwamba ikiwa utaweza kupatiwa fursa ya kuhudumu tena kama naibu gavana utaridhia uteuzi huo. Ni nini ambacho kimekufanya umebadili nia tena tunapoendelea kusonga mbele?
Sikumbuki nikisema hivyo. Najua niliulizwa siku moja Citizen kama naweza enda kufanya kazi na Sonko, na nikasema maono yangu na maono ya Gavana Sonko ni tofauti.
Ndio. Ndio. Alright.
So tukienda kufanya kazi pamoja lazima kuwe na shida.
Alright.
Hatutaelewana vizuri kwa sababu yeye ana fikira zake na fikira zangu ni tofauti kabisa. Mimi siwezi enda kutembea Nairobi na piga watoto ama vijana makofi. Hiyo sio vile nafanya kazi.
Alright.
Siwezi enda kwa shamba ya mtu na namtoa kwa hiyo shamba bila kupitia mahakama. Mimi siwezi fanya kazi namna hiyo. Siwezi enda kwa ofisi ya mtu. Sahii nasikia kutoka County Assembly, nasikia watu 500 wamefutwa kazi bila kushtakiwa, na wameenda nyumbani bado wanalipwa mshahara kwa sababu hakuwa na sababu ya kufutwa kazi. Sasa mimi sio kiongozi, naweza kuja kwa hiyo ofisi yenu job nikwambie wewe cartel, toka hapa takataka, na haujafanya kitu. Hiyo sio ile uongozi mimi najua kufanya. So unaona maono yangu na maono ya Gavana Sonko, na kwa heshima yake sana, kwa sababu najua gavana wa Nairobi ni kiti kikubwa. So lazima uheshimu yule mtu amekaa kwa hiyo kitu.
Ndio. Ndio.
So kwa heshima ya Gavana Sonko, mimi na yeye tu damu zetu haziwezi enda pamoja. Ni tu vile style yake ya leadership ya uongozi na style yangu ya leadership ni tofauti kabisa.
Ndio.
Sasa nikijiingiza kwa hiyo shida, nikiingiza kwa hiyo position itakuwa shida. Lakini kama ingekuwa mtu mwingine ambaye tunaweza elewana na yeye na fikira zetu ziko sawa, na akaniuliza, Bwana Mueke, wewe uko na experience, wewe ni mtu haujapatikana na kuiba pesa yoyote ya umma, hakuna ufisadi, nataka kujua kama unaweza kuja hapa Nairobi na ujuzi yako tufanye kazi pamoja, naweza kubali.
Ndio. Ndio. Waweza kubali ukafanya.
Naweza kubali. Kama ni mtu mwingine na tunapatana, naweza kubali.
Ndio. Alright. Kuna dalili kwamba mnaweza kurudi tena kwa debe 2022? Ama mshafikiria hayo maswala?
Hatujafikiria bado.
Ndio.
Wacha niseme mimi sijafikiria bado, lakini inawezekana.
Alright. Ndio.